Na changamoto ya maadili kwa maana ya hali nzima ya tabia za watu. Sasa hivi tuna hili swala la mahusiano ya jinsia moja, lakini zaidi ulawiti wa watoto wa kiume. Hapo Kaliua tuna kesi moja, kuna kijana alihamia hapo shule ya Kaliua ya msingi, akaanza kuwalawiti watoto wenzake na baadaye akahamishwa Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya baada ya hili tukio hili kuanza kuvuma kwamba kuna mambo yanaendelea, tukapangana sasa kila mtu aende field. Ndio mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Chuachua akagundua kwamba kuna hilo swala, maana alivyozungumza na walimu na wanafunzi, mwanafunzi mmoja akasema kuna hili lilitokea, kuulizwa akakutukana kumbe kuna watoto 12 na huyo kijana anawalipa hela 1000. Sasa tunajiuliza ametumwa, anapata wapi hizo fedha, na alivyohamia Dar es Salaam ameenda shule gani na anafanya nini? Kwa hivyo tumemrudisha Kaliua na kesi inaendelea, na kuna wanaharakati wa haki za binadamu wanaanza kufuatilia, oh, mtoto huyu mtoto ni kweli, lakini ana makosa, na tumemweka. Tulichokifanya ni hatujamchanganya kwenye mabusu ya watu wazima, na kesi yake itaendelea ili tuweze tukajua mfumo mzima na mnyororo mzima, nani anahusika na kwa nini ni makusudi na ni nani anafadhili hili jambo na mambo kama haya. Kwa hivyo naombeni sana, hali ni mbaya. Sisi tulidhani ni mijini, kumbe hata vijijini. Nendeni mkahakikisha kwamba haya mambo mnaendelea.